Zako. Ni kwa sababu ya mapito uliyopita, kazi ulizofanya kwa siri, hakuna mtu ajuaye, wewe unajua na Mungu, lakini zilikuwa za kukufuru Mungu na matendo mabaya. Mstari wa pili hadi mstari wa 9.
Kwa maana mishale yako imenichoma na mkono wako umenipata. Hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa, kama mzigo mzito zimenilemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana, mchana kutwa nimekwenda nikihuzunika, maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo wangu. Bwana, haja zangu zote ziko mbele zako, kuugua kwangu hakukusitirika kwako.
Haleluya. Hakuna uzima katika mwili wangu kwa sababu ya ghadhabu yako, wala hamna amani mifupani mwangu kwa sababu ya hatia zangu. Je, haya mambo unayaelewa? Au ni mtu wa kwenda mbele tu, nimeokoka naenda mbele. Mbele ipi? Mbele ya aina gani ndugu yangu? Haya yanayosema katika mifupa yako unajua tafsiri yake? Haya yanayokuandama usiku na mchana unajua tafsiri yake? Haya mapigano yaliyo katika mwili wako unajua tafsiri yake? Kwa sababu kuna mambo yako katika maisha yako, lakini kwa sababu hauna ushuhuda wa mambo yaliyopita, basi waenda mbele, mwisho utakufa ndugu yangu. Mwisho utakufa na mashaka yako haya, lakini kuna uwezekano wa kupona kama ukiwa tayari kuyakiri. Haleluya! Ukiwa tayari. Yeye huyu anayesema ni mfalme mkubwa anaitwa Daudi, mtu wa mafuta, mtumishi wa Bwana, mtu ambaye yeye mwenyewe hata kama ungeambiwa ni mwenye dhambi ungekataa, lakini anasema hamna uzima katika mwili wangu kwa sababu mishale ya Bwana imenielekea. Mishale kwa sababu ya hatia zangu. Yeye alijua ni kwa sababu ya hatia zangu. Zipi? Hata za mke wa Uria zipo na za kumuua Uria zipo. Kwa nini usijue ni kwa sababu ya kutoa mimba kwako? Kwa nini usijue ni kwa sababu ya kumalizia watoto bafuni wewe? Kwa nini usijue ni kwa sababu ya kulewa usiku na mchana wewe? Kwa nini usijue ni uzinifu ambao hujakuacha hata sasa? Kwa nini usijue? Leo unataka kupona, unataka kupona kwani tamaa umeacha? Kwa sababu hao wanaosema hivi walishazitubia na kuziacha, lakini inaonekana bado wana mashindano katika mifupa yao, wana mashindano katika maisha yao. Biblia inasema kwa sababu ya hatia zangu mishale yako imenichoma. Hili unaweza kulielewa? Watu wanaenda mbele, tumeokoka, enda mbinguni. Hiyo mbingu utakayoingia ni ipi? Na wewe hujapata nafasi ya kuziungama dhambi, hujapata nafasi ya kuzisema dhambi zako na mambo yaliyopita. Unahitaji hii njia kwamba ni njia ambayo sio sahihi, kwa sababu watu wengine wanasema kuungama, ungama, tuungama kwa Mungu bwana. Mimi sijasikia maungamo yanafanyika kwa Mungu. Maungamo yanafanyika kwa wanadamu. Kwa sababu kuungama ni kusema waziwazi mambo yako. Biblia inasema kwa sababu ya hatia zangu, maana dhambi zangu zimenifunikiza kichwa kama mzigo mzito, zimenielemea mno. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Wewe unaelewa hilo? Mbona unajiona mwenye hekima? Mbona hujijui? Ni upumbavu wako unakupiga kwa sasa. Yeye anasikia maumivu kila mahali na anasema ni kwa sababu ya hatia zangu, dhambi zangu zimenifunikiza kichwa kama mzigo mzito, zimenielemea mno. Unatafuta maspecialist, unafikiri ni mambo ya maspecialist haya? Utaenda mwisho atakukata.
Na kumbe unaumwa kwa sababu ya hatia zako. Jeraha zako zinanuka kwa sababu ya dhambi zako. Lakini kwa kujifunika funika, hujambo. Mimi nimeokoka, Bwana asifiwe sana. Lakini huyu Bwana asemi Bwana asifiwe, anasema kwa sababu ya upumbavu wako. Kwa sababu ni ushuhuda kwa mataifa yote. Yeye Daudi anashuhudia kwa mataifa yote ya kwamba jeraha zangu zinanuka kwa sababu ya upumbavu wangu. Wewe si useme upumbavu wako. Wewe upumbavu wako uliambia nani? Kwa sababu upumbavu ni zile zinaa ulizofanya. Hii mikono uliitumia kama mwanamke na kama mwanamume. Ulifanya dhambi kwa siri. Huu ndio upumbavu. Huyu anasema ni kwa sababu ya upumbavu wangu jeraha zangu zinanuka. Kwa nini usiangalie mambo yako ili upate kuyatengeneza? Kwa nini unajifanya umeokoka, zimeishia msalabani? Nani alikuambia msalaba upi? Huo msalaba ziliishia ni wapi? Inaishiaga msalabani bila mwenyewe kuzipeleka. Zinaisha kwa imani, haziishi kwa imani. Hata za Paulo hazikuisha kwa imani, hata za Daudi hazikuisha kwa imani, mpaka tena aliposhuhudia Kananasi. Tuko pamoja. Akasema kwa sababu ya upumbavu wangu, dhambi zangu zimenifunikiza kichwa kama mzigo mzito, zimenielemea mno. Ukisikia kiuno ni kizito, zimekuelemea mno. Ukisikia mgongo unamenywa, zimekuelemea mno. Ukisikia tumbo limekamatwa, zimekuelemea mno. Mwambie Bwana, mimi hasa ndiye sababu ya mambo haya. Siseme ni Mungu. Unadanganya Mungu. Hakuna cha Mungu hapo. Ni Mungu kwa akili zako tu za nywele. Lakini anasema jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika sana na kuinama sana mchana kutwa, nimekwenda nikihuzunika, maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Jamaa anatembea, anasikia vile vitu vinavyofanya kazi ndani yake, anamenywa. Na si sababu nyingine ni mimba ulizotoa dada, si sababu nyingine ni waume za watu ulioenda nao, ni wake za watu ulioenda nao, ni watoto wa watu ulioharibu, ni kazi mbaya ulizoziendea, ni ulevi uliouendea, ni uzinifu wa kila namna. Hatia ndio kila kitu mbele yako kimesakama. Hata ukifanya hasira haitakusaidia. Hata ukikasirika na watu haitakusaidia. Ili upate kuokolewa, tafuta mahali ungama dhambi zako. Sema ni kweli, upumbavu wangu ni 1, 2, 3, 4. Dhambi zangu zilizonifunikiza kichwa kama mzigo mzito na kunielemea ni 1, 2, 3, 4, 20. Haleluya! Kama mzigo mzito zimenielemea mno. Watu wanafikiri wakishafanya dhambi ameenda Bwana ana amesamehe. Kuna fimbo inafuata. Tuko pamoja? Unapoona fimbo usiogope, endelea kutengeneza hizi njia. Nenda tena kaseme haleluya, ya kwamba mimi nalikuwa njia hizi na hizi na hizi. Ushuhuda wa Paulo unasemwa mpaka Yesu atakaporudi. Haleluya! Ushuhuda wa dhambi zako unasemwa mpaka Yesu atakaporudi. Unafarijiwa farijiwa, zimeshaisha, zimeshaisha kitu gani? Zinaweza zikaisha, lakini ushuhuda huo unatakiwa uwe nao, na bado unatakiwa utengeneze njia zako, bado unatakiwa kusimama na kujua nilikuwa mjinga, nilikuwa mpumbavu, nilikuwa mjinga, nilikuwa mpumbavu. Bwana nisamehe, Bwana nisamehe, mpaka kieleweke. Tuko pamoja ndugu zangu? Haleluya. Kama utakuwa na bidii kama hawa jamaa waliotangulia hao, hakuna namna utakavyo penetrate.
Kazi ya kushuhudia mambo yako, kazi ya kusema, kazi ya kuungama, kwa sababu umejua. Amen. Jeraha zangu zinanuka, zimeoza kwa sababu ya upumbavu wangu. Nimepindika na kuinama sana. Jana kutwa nimekwenda nikihuzunika, maana viuno vyangu vimejaa homa, wala hamna uzima katika mwili wangu. Nimedhoofika na kuchubuka sana, nimeugua kwa fadhaa ya moyo. Hayo ni mambo yanayowapata watu waliomjua Mungu, ili wapate kuzitengeneza njia zao na kukiri. Unapokwenda kwa mhubiri, usiende kwa mazungumzo. Mhubiri, mazungumzo na mhubiri hayatakusaidia. Ukienda kwa mhubiri, mwambie A to Z ya mambo yako. Mwambie nilikuwa mbaya bwana, nilikuwa sipishi, nilikuwa tu napisha sukuta. Rafiki yangu Kenya alisema mimi napisha tu sukuta na magari na bajaji, lakini mke wa mtu sipishi. Sasa kama ulikuwa upishi mke wa mtu toka wewe mguu mpaka utosi wa kichwa, kuna mazungumzo yako kwako. Tuko pamoja? Ulikuwa upishi mume wa mtu, kuna vitu vinazungumzwa kwako kama hutatengeneza sawa sawa. Kuna vitu viko maishani mwako vitakumenya mpaka kieleweke. Kama watu hapa kwa mafuta wenyewe wanasema naenda nimeinama, nikipeleka mguu hauendi, kwa sababu mambo yenyewe yanayosikika huko. Hizo redio utashangaa mwenyewe, stesheni mbalimbali ziko mgongoni, ziko viunoni, ziko kila mahali. Watu wanabipu kwa sababu ya upumbavu wa mtu. Mtu ajue mwenyewe ni kwa sababu ya upumbavu wake. Mtu ajue mwenyewe ili atengeneze njia hizi, ili akiri njia hizi mbele za Mungu aliye hai. Zaburi ya 51 mstari wa kwanza hadi wa 6. Dhambi zako ndio utakaoweza kukupa kibali mbele za Mungu aliye hai. Daudi katika maelezo yake ya kina, kwa sababu hatuendi tu kwa sababu ya mistari iliyoandikwa, tunaenda na maisha ya Daudi kama yalivyo. Daudi anasema ya kwamba niliponyamaza, soma 32 ndugu yangu, mstari wa kwanza tena mpaka wa 4. 32 ndio turudi hapa tuliposoma. Wewe mpaka mstari wa 5.
Heri aliyesamehewa dhambi na kusitiriwa makosa yake. Heri Bwana asiyemhesabia upotovu, ambaye rohoni mwake hamna hila. Niliponyamaza mifupa yangu ilichakaa kwa kuugua kwangu mchana kutwa. Kwa maana mchana na usiku mkono wako ulinilemea. Jasho langu likakauka hata nikawa kama nchi kavu wakati wa kaskazini. Nalikujulisha dhambi yangu, wala sikuficha upotovu wangu. Nalisema, nitayakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe upotovu wa dhambi yangu.
Sasa Daudi, hata leo Daudi yuko uzimani, anatajwa mpaka kesho, pamoja na kwamba alikuwa na matendo dhahiri yasiyompendeza Mungu yaliyoandikwa, lakini kilichomuokoa ni kwamba yeye alikuwa wazi tayari, alikuwa tayari kuungama dhambi zake. Dhambi zake ziliposhuhudiwa na mtumishi wa Mungu Nathan, ukijaribu kusoma nabii ambaye alikuwa wakati wa Daudi, aliposhuhudiwa habari za dhambi zake kama unavyohubiriwa hapa, alikuwa tayari kukiri maasi yake. Anasema, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu i mbele yangu daima. Je, umejua wewe makosa yako na dhambi yako? Je, iko mbele yako daima au umeshaisahau? Kwa sababu inasemekana hapa kwamba yeye alikuwa kweli na mashaka hayo aliyosema, lakini aliamua yeye mwenyewe kukiri. Tuko pamoja? Aliamua kuungama makosa yake. Alipoungama makosa yake, Bwana akamsamehe, akaondoa na zile hatia zilizokuwa Na nyama na mafuta na damu. Haleluya. Ukisamehewa kuna nguvu kubwa ya kukuponya. Ukisamehewa kuna nguvu kubwa ya kukufungua kutoka katika mapigo ulionayo katika maisha yako. Lakini ni mpaka ufuate kanuni zinazotakiwa. Ndio anasema hapa, Bwana unirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, yafute makosa yangu. Unioshe kabisa uovu wangu, nitakase dhambi yangu. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maasi mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi unapotoa hukumu. Akayajua maasi yake, akayajua makosa yake, akazijua njia zake, akayajua mapito yake. Je, wewe unajua kuyakiri maasi yako sawa sawa mbele za watu wa Mungu, mbele za kadamnasi? Unaweza kusema njia zako au unajificha kama mji uliojengwa chini ya mlima? Na sisi tuliookoka ni kama miji iliyojengwa juu ya mlima. Si watu wa kuficha tena njia zetu, ni watu wa kuweka wazi mambo yetu. Haleluya, haleluya. Kasema, nilisema nitakiri maasi yangu kwa Bwana, nawe ukanisamehe, ukaniondolea upotofu wangu. Hakuna kitu kikubwa kinachoondoa dhambi. Ukiwa tayari kukiri maasi yako, dhambi zako zitaondolewa. Haleluya. Magonjwa yako yataponywa, laana zako zitaondolewa. Lakini laana ziondolewe tu, tuvunje tuvunje, sio mti, hazivunjwaki. Ndio na maombi mengi ya kuvunja. Leo tunavunja laana. Hakuna kuvunja laana hapa. Maneno yako utengeneze, halafu usamehewe dhambi zako. Tuko pamoja? Lakini maombi ya kudanganywa eti leo ni siku ya kuvunja laana zote zote, hakuna hata moja tangu uvunje iliyoondolewa, sababu hujaakiri maasi yako kwa Bwana. Kama ungeakiri maasi yako kwa Bwana, angekuondolea upotofu wako na dhambi yako inaondoka, na ikiondoka njia zako zinafunguka, mambo yako yanakuja, mema yako yanapatikana kwa jina la Bwana Yesu. Ndio siachi kukiri kila siku. Nikisimama hapa nina langu lazima tu. Lazima nikiri njia zangu tena na mapito yangu kwamba nilikuwa sio safi, lakini kwa neema ya Mungu nimesimama hapa tena. Je, utakuwa tayari wewe kukiri maasi yako mbele za Bwana? Kwa kuwa Bwana yuko tayari kukusamehe na kukutakasa na kukusafisha na kukuondolea udhalimu. Lakini ukiri huu unatakiwa maungamo wewe binafsi na mtu wa Mungu. Haleluya! Kuwe na mtu mbele yako ukakiri maasi yako, kuwe na mtu mbele yako ukakiri njia zako, ukakiri mapito yako, naye Bwana atakuondolea maasi yako na maovu yako. Haleluya, haleluya. Kama Paulo mtume alikuwa ni mtu mkubwa, tena watu ambao walifanya kazi ya kwanza kabisa wenye majina makubwa, lakini alikiri maasi yake. Wewe na mimi ni nini? Wewe na mimi ni nani? Ninakuomba sana wewe ambaye hujaweka sawa mambo yako, unatakiwa kuyaweka sawa mambo yako. Wewe ambaye hujajua ni kitu gani kinachoendelea katika mifupa, mishipa na nyama, soma maneno haya, ukimaliza utaelewa kuna vitu vinavyonidai. Haleluya! Kuna vitu vinakudai katika maisha yako, kuna vitu vinakudai. Mimi nikiona vitu vingine vimechacha nasema oh, ngoja nifanye tena matengenezo. Haleluya! Siogopi hata kufanya matengenezo, wala siogopi hata kushuhudia habari za mambo yangu, kwa sababu ninajijua na ninajua nilikotoka na ninajua njia zangu zilikuwa mbaya. Nilikuwa sifai kuwa mchungaji. Kusimama hapa ni kama Paulo tu alivyosimamishwa na Mungu kuwa mtumishi, lakini mimi sikustahili. Nimesimama hapa lakini ni kwa sababu ya kutiwa nguvu tu. Haleluya! Bwana alinitia nguvu kwa sababu aliniona ni mwaminifu, mwaminifu sana kwa mambo mengine mabaya. Nilikuwa mwaminifu kweli kweli.
Wenyewe ulikuwa sio mwaminifu. Ulikuwa mwaminifu hata kwa Kiswahili. Unaongea na mtu mpaka anakukubalia njia zako mbaya. Unajua jinsi ya kubembeleza. Unafanana fanana na Delila. Unajua mwenyewe. Delila alibembeleza nabii mpaka akamwangusha. Unajua mwenyewe. Sio useme upumbavu wako. Huu upumbavu ndio wa kusema kwa wahubiri, wacheni kwenda kushuhudia wahubiri mambo mengine. Kienda kwa mhubiri na akasema maupumbavu. Ili ufunguliwe upate amani. Ili mifupa itulizwe. Sababu wengine wamekauka mpaka saa hii. Usikiwe anasema mifupa yake ilikuwa imekauka na jasho lake ikakauka kama nchi kavu wakati wa kazi. Unafikiri kuna kukauka mifupa bure? Ukisikia inakauka, inakaushwa. Anasema bwana, mimi nataka awe mafuta ambayo anajipaka Amfra. Amfra sio mafuta, ni kwamba yeye mwenyewe anatengeneza njia. Akipaka hata raise, yeye anaenda mbele kung'aa. Lakini wewe katafuta ya kwako hakuna, hata kama wewe ulete ya Ulaya, upake utapauka kama majivu. Kuna sababu ya kukauka. Ukiona unakauka, fuata huyu mzee Daudi, muulize mzee ulifanyaje, kama utampata. Sababu wengine hawataki kuamini mtu wa Mungu, wanataka kutafuta Daudi. Mfuate basi. Fuata mtu wa Mungu muulize. Mimi nikipaka mafuta nakauka mzee. Utaambiwa kuna mafuta mengine ulipaka mikono ambayo hayatakiwi, ndio leo unakauka kila mahali. Kama mikono ulipaka mafuta mengine, leo unataka kupaka haya sana? Hamna. Hata upake ya ng'ombe utaendelea kupauka tu mpaka ushangaze, mpaka useme kweli. Ulienda wapi wewe useme kweli? Tuko pamoja? Wangapi wananielewa? Naona wengi wengi wananielewa. Amen. Na hili ndio linafanya nyinyi wote mpate uzima na amani mbele za Bwana, kwa sababu mnajaliwa kuelewa. Tangu nilipoielewa hii elimu, sikuthubutu kuiacha, kwa sababu kama ni Daudi mimi nilikuwa ndugu yake, kama ni Paulo mimi naona nilikuwa mdogo wake kwa mama. Amen. Na wewe ni ndugu na mimi, njia zako. Je, ndugu yangu, dada yangu, nimekuwa na bidii katika kuzitengeneza. Wokovu wako upo tu, wala usiogope. Na Bwana tayari amekwisha kuamua kukusamehe, ndio maana akakuchagua ukawa umeokoka, akakutia nguvu mpaka ukaokoka. Pamoja na kwamba mablanda yote ulifanya, lakini amekutia nguvu mpaka uko hapa kwenye wokovu wa Bwana. Umetiwa nguvu kama Daudi, lakini fanya matengenezo, fanya matengenezo. Amen. Fanya matengenezo ya mambo yako, fanya tu kwa bidii. Wokovu ulionao umetiwa nguvu na Bwana, lakini fanya matengenezo kwa kusema kweli mambo yako yaliyopita. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Haleluya. Tumalize na kitabu cha Yeremia sura ya 6 mstari wa 16 ili kwamba tuingie kwenye maombi yetu. Tafuta njia. Tafuta mahali pa kuweza kutengeneza njia. Tafuta jinsi ya kufanya na kunyima raha. Soma ndugu. Mstari wa 16.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani. Ii wapi njia iliyo njema? Mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu. Lakini walisema, hatutaki kwenda katika njia hiyo.
Unaona sasa?
Hivi, simameni katika njia kuu. Katika ulimwengu kusikia Bwana asema njia kuu, hakuna ingine, ni Yesu tu, ni wokovu tu. Amen. Hapo ndio kwenye njia kuu, lakini usiende hivi, rudi hivi. Uangalie mapito yako ya zamani, vile ulivyotembea. Amen. Ili upate raha. Simple like that. Ukitaka upate raha, simama katika njia kuu, usiache. Simama hapo Bwana. Yaani wokovu mtu asikudanganye uache. Yesu usimwache kwa sababu ndio njia kuu. Simama hapo. Halafu fanya about. Halafu angalie tena miguu yako ilikanyaga wapi? Kwa shangazi yako, kwa mdogo wako, kwa wanyama, kwa mikono. Yesu. Utaijua hii njia hii. Ndio mambo yanakufanya usipate utajiri, usipate heshima, usipate amani, usipate mke, usipate mume, usipate nyumba, usipate shamba, usipate pesa. Ili upate raha. Rudia tena hicho kifungu na watu hawajasikia.
Bwana asema hivi: simameni katika njia kuu mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, i wapi njia iliyo njema, mkaende katika njia hiyo, nanyi mtajipatia raha katika nafsi zenu.
Tuachane na hao waliokataa. Tubaki hapa. Njia kuu. Hiyo njia kuu ambayo ni Yesu. Usimame hapo. Halafu ugeuke. Halafu angalie yale mapito yako ya zamani. Mapito manake ni njia uliyopita. Ulikanyaga wapi? Huenda ulikanyaga vibaya, ukakuta umekanyaga shangazi. Ukakanyaga vibaya, ukakanyaga baba mdogo. Ukakanyaga vibaya, ukakanyaga kaka yako. Ukakanyaga vibaya, ukakanyaga dada yako. Ukakanyaga vibaya, ukakanyaga mbuzi ya baba. Ukakanyaga vibaya, ukakanyaga kahawa ya baba. Jamani, tuko pamoja? Tuko pamoja. Kuna mambo yanayofanya uwe kama ulivyo. Acheni kunidanganya, sisi tuenda mbele. Tunatumikia Mungu sana. Ngoja kwanza. Mambo ya kutumikia Mungu ni kutoa nguvu Bwana. Tuko pamoja? Nikisimama hapa jamani, nimetoa nguvu. Lakini hapo kwanza about time. Amen. Haleluya. Mseme hapo kwanza ulifanya nini Bwana? Ndio kesho utakuwa na ushuhuda moto moto hapa. Bwana amefanya, Bwana ametenda, Bwana ametimiza kwa jina la Yesu. Nilipokutana na huyu mama alipokuja mashauri, nikamwambia angalia ulipokanyaga huko nyuma. Akaniambia nikakanyaga hapa na hapa na hapa. Na hao wazazi wangu bana, kwanza watu wa dini ile bana. Sasa mimi naenda mbele kwa sababu si wao wenyewe bana, ni watu wa mataifa. Nikamwambia naomba usiseme hivyo. Acha kwanza usiseme hivyo kwanza. Naomba urudi ukapige magoti kwa huyo mama yako kama babako hayupo. Ukamwambie mama, nisamee, nilikuwa jeuri, nilikuwa janana, wala si mwana. Mwende ukaseme. Alikuwa mwalimu tu wa kawaida private. Baada ya kwenda, alikwenda katika likizo ya mwisho wa mwaka. Alipokwenda kufungua shule, wakamtaja kuwa mwalimu mkuu kuanzia wakati huo. Tuko pamoja? Hayo mambo mimi nayakumbuka sana, nina kumbukumbu ya huyu mama. Huyu mama Shani. Lakini ni baada ya matengenezo kwa wazazi wake, kama alivyomwagiza. Akaenda kutengeneza mambo yaliyokoseka. Kwa sababu alipotoka hakuaga. Alipotumwa hakwenda. Alikwenda kwingine kwenyewe. Alitumwa aende Dar es Salaam, akaenda Mwanza jamani. Sasa tuachane nayo. Tuachane nayo, mama yeye atashuhudia mwenyewe, sio mimi kazi yangu kumsaidia kushuhudia. Yeye ni juu yake kushuhudia mwenyewe. Una yako wewe. Na Bwana anasema watu wanataka raha jamani. Wangapi wanataka raha?
Na ukamkanyaga. Hapo ni stori za polepole sasa. Usiseme kwenye karatasi kama mimi. Mimi ni Paulo, mimi sina neno, wacha niseme kwa hapo. Sababu Paulo yeye alisema mahakamani, ndio niko hapa mahakamani jamani, nasema mimi nilikanyaga mjomba. Mkisikia hiyo msishangae. Mjomba mwenyewe udhubutu hata kukataa kumsalimia, ujue umkanyage. Ni njia, ndugu zangu. Bahati mbaya kwa sababu ya haraka haraka ukakuta umekanyaga mjomba wako, shangazi yako, dada yako, mdogo wako, ukakanyaga. Tuko pamoja? Kwa sababu ni njia. Na mbuzi na kuku nazo ukakanyaga. Haya, useme polepole na mtu wa Mungu. Baada ya hapo sasa ndio Mungu afanye mambo mapya katika maisha ya mtu hapa sasa. Ndio upate raha sasa. Haleluya. Wasiotaka hawatapata raha katika wokovu. Wasiotaka, wasioamini hawatapata raha. Wasiosadiki hawatapata raha. Utakaa siku nyingi katika wokovu lakini hutapata raha. Utakaa siku nyingi kwa mumeo, hutapata raha. Utakaa siku nyingi kanisani, hutapata raha. Utakuwa na wokovu wa hasara sana. Utakaa katika utumishi siku nyingi, utapata raha. Lakini hao watu waliojua wakageuka mapema, wakatengeneza hizo njia, kesho watashuhudia wamepata nyumba mpya, kesho kutwa na gari, kesho kutwa ameolewa, ameoa, kesho kutwa amejenga, amebomoa. Watu wanaoshuhudia, wanaozikiri kazi zao za kwanza, wasiosema zimeisha. Unaposema zimeisha, usifuate tu mkumbo kwa sababu watu wanasema. Jiulize, kwangu zimeishaje? Jiulize mwenyewe, huku kwangu zimeishaje? Kama zimeisha kwa watu, huku kwangu zimeishaje? Mimi mwisho nilijiuliza, kama zimeisha, mbona niko hivi? Kila kitu ni kigumu, nasema eti zimeisha. Zingeisha, si Mungu angenisaidia? Hao waliosamehewa si wanakuwa heri? Mimi sina heri kwa chakula, sina heri hata kwa mavazi, sina heri hata kwa nyumba, sina heri chochote. Nikakataa. Nikasema maisha ndio nayo si ya heri. Uyaangalie maisha yako mwenyewe, ujue mimi sina heri. Na ukishajijua huna heri, haya sasa njoo moja kwa moja uliza mwenyewe haya mapito yako ya zamani ukiwa umesimama hapo kwa Yesu. Halafu yatengeneze sasa. Ndio matengenezo yenyewe yanavyojulikana. Uyatengeneze. Utengeneze hizi njia. Utapata raha katika nafsi yako. Haleluya. Tusimame ndugu zangu wapenzi. Unichunguze Bwana Yesu, nakuomba unichunguze, chunguza Bwana, chunguza, oh, unichunguze Bwana Yesu, nakuomba we unichunguze maisha yangu, chunguza, we unichunguze Bwana Yesu, nakuomba wewe unichunguze, chunguza Baba, chunguza, wewe unichunguze. Bwana Yesu, nakuomba we unichunguze, chunguza Baba, chunguza, oh, Juu ya ushukiri mambo yako ya kwanza. Je, wewe ni mtu wa kutazama njia zako zilizopita ili kwamba upate kusimama vyema katika wokovu wako, ili upate raha, kwa sababu Biblia inasema ndipo utakapopata raha, kwa kuwa unaziangalia njia zako za kwanza, unaangalia ulivyopita. Hata leo yaliyoko katika maisha yako ni mengi, yaliyoko katika njia zako ni mengi, makwazo yaliyoko katika maisha yako ni mengi, mambo mengi yanasimama mbele yako, lakini bado hutaki kutafakari kwa habari ya njia zako zilizopita. Je, ndugu yangu mpendwa, utaendelea kushindana na Mungu hata lini? Sababu watu wanaopigana na hizo hali walizo nazo wanapigana na Mungu, wanaoshindana wanashindana na Mungu, lakini wanaojua ni njia zao na mapito yao hawana vita na mtu, hawana vita, wana vita na njia zao walizoziendea. Mtume Paulo hakuwa na vita na Wayahudi kwa kuwa walimsonga, lakini alikuwa na vita na njia zake. Alikuwa yuko tayari kukiri njia zake, kumwambia Bwana, hakika ni mimi, hata kama niko hivi ni mimi Bwana, hata kama napatwa na haya ni mimi, mapito yangu ni mimi mwenyewe. Hakuwa na wakati wa kushindana, alikuwa na wakati wa kusema ni kweli ndugu zangu, mimi nilifanya haya na haya. Je, wewe unaweza kusema ni kweli nilifanya haya na haya? Haya yanayopigana katika dhamiri yako ni mambo gani?
Pokea, pokea moto, pokea moto, pokea moto, moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto, moto, pokea moto, pokea moto, pokea moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hey, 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 moto, moto, all over the body, all over the body. Receive fire, catch fire, catch fire, catch fire, all over the body, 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 all over the body. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire. All over the body, all over the body. Catch fire, catch fire, fire for deliverance, fire for deliverance, fire for deliverance, fire for deliverance. In the name of Jesus, the Son of God. Hey, he's over now. He's over now. Maumivu yako yanatoweshwa sasa. Magonjwa yako yanatoweshwa sasa. Kwa jina la Yesu Kristo. Catch fire. Catch fire. Every demonic possession. Catch fire. Catch fire. Kila mapepo yapokee moto. Yapokee moto. Yakiwa ni mapepo, pokea moto. Watoto wa Mungu wapokee moto wa kuondoa kazi mbaya ndani yao kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Riba baba chenda la makonda la masi. Riba baba ribikanda la masi. Hey, moto kutakasa magonjwa, kutakasa dhambi, kuondoa takataka za mashetani wanaoingia kila siku kwa njia tofauti tofauti, kwa jina la Yesu Kristo. Yes, miujiza, ishara vikawapate watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Yes, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, hallelujah.
Najua tayari Holy Spirit ameaffect mambo. Roho Mtakatifu ameharibu mambo. Na Roho Mtakatifu akiingia kazini kwa ajili ya deliverance, sisi hatuna la kusema. Yes. It is just the Holy Spirit fire. Huyo ni Roho Mtakatifu yuko kwenye operation, kwa sababu yeye ndiye anayejua sana mahitaji ya watu. Nimekuambia moto ni size ya watoto wa Mungu. Watoto wa Mungu lazima wawe miali ya moto kwa namna zote na kwa nyakati zote, kwa jina la Yesu Kristo. Watulizeni, watulizeni, watulizeni watu, watulizeni. Holy Spirit.